Rasimu ya hotuba ya kufunga mafunzo kwa maafisa ama wanachama taasisi ya Umoja Amani Kwanza UAK mkoa wa Mwanza iliyotolewa na ofisi ya Rais wa Taasisi ya Umoja Amani Kwanza Taifa Dr. George Wilson Munguza.
Ni katika zoezi la kuhitimisha mafunzo ya siku 3 jijini Mwanza yaliyojumuisha vijana zaidi ya 30 kutoka katika wilaya 7 za mkoa wa Mwanza.
Lengo kubwa la mafunzo haya ni kwamba tunashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha amani ya nchi yetu, maana amani ya nchi inalindwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo sasa, kutimiza malengo ya taasisi yetu, tumeona mkoa wa Mwanza tutoe mafunzo kwa wanachama wetu ili tuweze kwenda kuilinda amani ya nchi, maanake amani yetu iko katika ngazi za familia mpaka ngazi za taifa. Kwa hiyo wananchi wetu na wanachama wetu walioko katika taasisi wanaenda kuleta chachu katika nchi yetu katika kutatua migogoro yote ambayo inasababisha uvunjifu wa amani. Ninatoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania kwamba amani yetu tunailinda sisi wenyewe. Tunakaribisha katika taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza ili tuweze kupata mafunzo, ili tuweze kwenda kwenye jamii kuielezea jamii masuala mazima ya amani. Amani yetu ndio nchi yetu itakapokuwa na amani, tutakapoilinda, tutakapoidumisha amani, ndipo na tunaweza tukafanya mambo mengine ambayo tunaweza tukaleta maendeleo katika nchi yetu. Tunatamani sana Tanzania bara na visiwani tuweze kuidumisha amani ambayo ilitengenezwa na waasisi wetu wa nchi yetu ya Tanzania.
Mafunzo yatatusaidia vyema sana kwa ajili ya kusaidia idara za kijeshi ambazo zimetupatia mafunzo kwa maana ya kuibua taarifa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Na hii ndiyo dhana hasa pana ya taasisi yetu ya Umoja wa Amani, kutoa elimu ya utunzaji wa amani, uzalendo, ushauri na utaifa ndani ya jamii yetu, ndani ya mikoa, wilaya tulizopo na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tupo kupokea mafunzo haya kwa ajili ya kurudisha sasa fadhila katika majeshi yetu ambayo yametupa elimu hii ili tuweze kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wao, mrakibu wa polisi Dennis Luiza na mkaguzi wa polisi Jovita Tibangayuka kutoka polisi jamii mkoa wa Mwanza wakatumia fursa hiyo kusisitiza amani, huku wakiwataka wahitimu wao kufichua viashiria vya uvunjifu wa amani kabla hujatendeka ili watakaobainika kuhusika wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Mnapoenda kututafutia taarifa kufanya kazi ya uzalendo, muifanye mkiwa na hofu ya Mungu, usifanye kwa kukomoa. Wewe si ulijifanya sijui nini, leo umewin, wakati najua wewe huwa unafanya nini, ngoja utaona. Usifanye kazi kwa kukomoa, fanya uzalendo wa kweli hii nchi na wakati tulionao wa leo. Ndio maana nimeuliza mbona vijana, mbona wazee siwaoni? Maana wazee unajua walishafanya madhambi huko nyuma, sasa wanasubiri muda wa kufa, inabidi awe mwoga kwamba huko nitakakoenda nitajibu nini. Lakini sasa vijana ndio wanakuwa wazalendo, mwe wazalendo wa kweli. Na umesema huu mkoa wa Mwanza una wilaya 7, wametoka wilaya kote kote, lakini wako 31, wengine wako wapi? Ina maana hawajajiandaa kuwa wazalendo wengine.
Tunaona kabisa kwamba tumejitahidi jeshi la polisi kwa sasa kwamba tumetokomeza uhalifu, lakini kupitia hiki kitengo cha polisi jamii au community engagement tunashirikiana na raia, na ndio maana tuna hiyo program pia ya wakaguzi kata kuanzia katani kule. Lengo kubwa ni kushirikiana na wananchi na raia wote kwa ujumla kwa ajili ya kukomesha uhalifu nchini. Kwa maana hiyo, na hawa tuliwapa mafunzo ya polisi jamii ni namna gani wanaweza kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, ni namna gani wanaweza kugundua viashiria vya uvunjifu wa amani na wakahakikisha wanatoa taarifa ndani ya jeshi la polisi, lengo kubwa kutokomeza uhalifu. Nimefurahi sana kutoa elimu hii au haya mafunzo ambayo tumewapa, yatawajengea uwezo wao, lakini pia yatasaidia jeshi la polisi katika kutokomeza uhalifu nchini. Na tumewaasa kwamba wayaishi yale mafunzo waliyoyapata, lakini pia wawe wazalendo wa nchi yao, kwa sababu mtu kama sio mzalendo basi hawezi kufanya, kwa sababu mambo yale ni asili. Unaweza ukakuta mtu amepata taarifa fulani lakini akaiuza kwa mtu mwingine, lengo kubwa ni kujipatia kipato. Kwa maana hiyo, wakiwa wazalendo na wakatoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na imani kabisa tutashinda.
Baadhi ya wahitimu hao wanaeleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo.
Mafunzo haya tutaenda kuyatumia katika kuhakikisha jamii inakuwa na amani. Sisi kama taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, wengine pengine kwa kutokujua kwamba ni uvunjifu wa amani, wanavunja sheria, lakini pia kufanya matukio pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Kutokana na elimu hii ambayo nimeipata kutoka hapa, nitakwenda kuwafundisha wananchi, nitakwenda kuifundisha jamii kujua pia namna gani ambapo wanaweza wakatoa taarifa, lakini pia mimi mwenyewe kutoa taarifa ya yale matukio ya uvunjifu wa amani ambayo yanaweza yakatokea kwa kushirikiana na vyombo hivi vya dola ikiwemo jeshi la polisi.
Kitu ambacho nimejifunza kutokana na semina hii ni pamoja na elimu katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika taifa. Mojawapo ikiwa ni uhamiaji, polisi jamii pamoja na zimamoto. Vitu hivyo vimenisaidia mimi kujua vitu mbalimbali ambavyo vitaniwezesha kutambua viashiria ambavyo vinapelekea uvunjifu wa amani. Na katika hivyo basi ninaweza pia kuelimisha jamii katika nyanja mbalimbali ambazo zitasaidia kutunza amani katika mkoa wa Mwanza, katika wilaya pamoja na kata na taifa kwa ujumla. Hivyo tusaidiane na tushirikiane kwa pamoja kudumisha amani katika mkoa na taifa letu kwa pamoja.
Kwanza nashukuru sana kwa darasa ambalo nilolipata. Pia nimejifunza mambo mengi kuhusu masuala ya uhamiaji, nilikuwa siyafahamu, pia nimeyafahamu. Na pia nimejifunza kuhusu unyanyasaji, kujifunza mambo ya ukatili na unyanyasaji, nimejifunza pia mambo mengi na nilikuwa siyafahamu. Hivyo pia nimejifunza. Kingine pia nimejifunza masuala ya kuhusu ya zimamoto, nilikuwa siyafahamu, nimejifunza masuala mbalimbali. Hivyo basi, mimi kama mwanafunzi niliyehitimu mafunzo haya, nikienda katika jamii nitaenda kuelimisha wananchi juu ya masuala kama hayo niliyojifunza.
Elimu aliyoipata itawajengea uelewa zaidi wa kuwa wazalendo na kuendelea kuipenda nchi yetu ya Tanzania. Respicius Kaiser wa Jeshi la Polisi Mwanza.